Mwanamichezo, uhali gani? Nikichukua fursa hii kukukaribisha tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Nikukumbushe tu kwamba hivi sasa tuko 99,000 na ushe. Yes, hao ndio wanafamilia ambao tayari tumekwisha kusubscribe uwanja wetu wa Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram, tukiwa lukuki na tumesheheni kweli kweli. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi hujachelewa, kwa maana hii ndiyo nyumba ya burudani na michezo na habari zote makini na zilizomakinika zinapatikana hapa. Mimi ni Super Diego, hii ni Ayoma TV. Napokupitisha kwenye yanayohusu michezo leo hii bwana, tunaangazia kile kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans ambacho kinaongozwa uzuri kabisa na afisa habari wake Ally Kamwe pamoja na mkuu wa idara ya maudhui ya mitandaoni. Hapa namzungumzia Priva Abiudi Shayo maarufu kama Privadinho. Yes, leo hii wameweza kuzua taharuki kidogo kutokana na yale matamko ambayo wameyatoa, na hii ni kwa kupitia njia za mtandao, kwa maana wengi wameweza kupata mgumzo kufuatia kile ambacho Ally Kamwe amekichapisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, alikadhalika kile ambacho Privadinho amekichapisha kupitia ukurasa huo huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa tukianza na afisa habari Ally Kamwe, yeye aliweza kutoa tamko, maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo. Mwanzo wa kunukuu: pale unaposoma message ya Rais Engineer Hersi akikwambia deal done, kinachofuata ni utambulisho tu. Tukutane kwa Mkapa, wananchi raha ni nyingi sana siku ya mchezo. Hiyo akiwa analenga mchezo ambao wanaenda kucheza, na ikumbuke tu kwamba Young Africans hivi sasa wako kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Afisa habari amezungumza hivyo, yeye amenogesha zaidi taarifa za usajili zile ambazo kwa namna ambavyo ametoa tamko lake hapa ni kwamba amepata ujumbe kutoka kwa rais wa timu ya wananchi. Hapa wanamzungumzia Engineer Hersi Said, na hivyo wananchi kwa hivi sasa ni mwendo wa kula kuku kwa mrija, wanasubiri tu utambulisho ni nani anafuata. Lakini kwa upande wa pili, Priva Abiudi Shayo, Privadinho yeye ametoa tamko ambalo linamuhusisha rais wa shirikisho la soka duniani FIFA, yes, Gianni Infantino. Alikadhalika kwenye tamko lake yeye amemuhusisha pia na rais wa timu yao ya wananchi kwa maana ya picha ambayo ameitumia, na alikadhalika yeye mwenyewe. Na mwanzo wa kunukuu ametoa taarifa inayosomeka kama ifuatavyo: Rais wa FIFA Gianni Infantino amesema kutakuwa na kombe jipya la dunia la vilabu mwaka 2025 ambalo litajumuisha vilabu 32. Bila shaka Yanga Sports Club itakuwa miongoni mwa washiriki na wote tuseme amen. Mwisho wa kunukuu. Privadinho ametoa tamko la namna hiyo, na hapa ni kama kuna dua hivi kwa maana ya kuiombea Yanga mema na makubwa mwaka huu 2025, ikiwa baada ya michuano hii ambayo inataraji kutimua vumbi kuanzia mwaka huo na timu zikiwa zimeongezwa nyingi zaidi kufikia 32 kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu duniani. Na Gianni Infantino ndiye ambaye ametoa tamko hilo wakiwa kwenye vikao vinavyoendelea huko nchini Qatar kufuatia ile michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea hivi sasa, na hii itakuwa ni michuano ambayo inahusisha vilabu ambavyo vinashiriki ligi tofauti tofauti kutoka kanda zote za dunia. Na kwa upande wa Afrika itakuwaje? Ni wakina nani wataenda kuwa wawakilishi? Privadinho ameiombea Young Africans na amekushirikisha wewe kwenye maombi. Naomba tueleze kwenye comments. Je, kwa namna ambavyo unaona Young Africans kwa ile kasi wanayoenda nayo, tunaweza kuwa kuiona kuwa yenyewe ndio wakilishi kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu? Ni kusubiri na kuona, lakini tueleze kwenye comments, Young Africans wanapita kwenye njia sahihi, na kwa zile taarifa za usajili ambazo Ally Kamwe amegusia, je, ni mchezaji gani ambaye ungetamani kumuona mapema zaidi akitua ndani ya kikosi cha wananchi? Mimi ni Super Diego nilikuletea taarifa hizi. Hii ni Ayoma TV. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia na sisi.